Watumishi wa umma ngazi ya kata, wilaya mkoani Kilimanjaro wametakiwa kuzingatia utawala wa sheria na misingi ya utawala bora ili usawa, haki na utulivu uwepo miongoni mwa jamii kwa maendeleo ya taifa. Katika semina siku moja kwa maafisa watendaji wa kata, maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii, wakuu wa idara katika manispaa ya Moshi na halmashauri ya Moshi, wametakiwa kutambua kuwa utawala wa sheria husaidia kuwepo kwa serikali imara inayoheshimu haki za binadamu na inayowajibika kwa wananchi wake. Katika wasilisho lake kwa watumishi hao, Juliana Laurent wa Tume ya Haki za Binadamu katika Wizara ya Katiba na Sheria amewataka kuzingatia haki za binadamu, demokrasia na utawala bora.
Ukiacha nafasi zetu za kiuongozi katika taasisi, lakini sisi kama wazazi katika familia yetu tuna nafasi ya kuyasemea, tuna nafasi ya kuyakemea. Pia viongozi, pia katika ngazi yako ya kiuongozi kuna nafasi ya kuyaongelea. Wewe kama ni afisa mtendaji, unaongea na wanakijiji wako, unaweza kuongea kwamba jamani, watoto wetu, wazazi hakikisheni mnaangalia watoto wetu, tabia za namna hii hazipaswi kuendelea katika jamii yetu.
Wakili Mkuu wa Serikali na mratibu wa mafunzo ya elimu ya uraia na utawala bora, Prosper Kisinini, amewataka watumishi hao kuwa wasiri wa mambo muhimu ambayo hayapaswi watu kujua.
Nyingine alishazungumzia mwenzangu, amesema jua mipaka yako ya kazi, ujue unatakiwa ufanye kipi, kipi usifanye. Nani hapa amekupitia job description ya kazi yako baada ya kuajiriwa? Naomba anyoshe mkono. Yaani unakumbuka kwamba nilipoajiriwa katika barua yangu ya ajira nilikuwa job description nielekeza majukumu yangu haya. Usipopitia job description utajikuta unaingilia kazi za watu. Unaweza kama mheshimiwa diwani bila kujua. Kwa hiyo tuwe makini, tuangalie nini hasa kazi zako za msingi ambazo unatakiwa uzitekeleze. Hii nyingine ya uwajibikaji ipo kawaida, lakini swala lingine la msingi ambalo tunasema be flexible, yaani using'ang'ane tu. Wewe unajua kabisa yaani umekosea, lakini hutaki kukosolewa, au unang'ang'ana, hatufiki.
Akisisitiza kuhusu ulinzi na usalama, wakili wa serikali na mrakibu msaidizi wa polisi Nicholas Mhagama amewataka watumishi hao kuenda sanjari na mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano kutokana na namna uhalifu unavyobadilika katika kizazi cha leo.
Vyombo vya ulinzi vinafahamu, asipolinda Mungu walindao wakesha bure. Ni maandiko matakatifu. Lakini Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Mamlaka hayo akatoa kwa wanadamu ili zipatikane serikali za wanadamu kwa ajili ya kuongoza mambo yote. Kupitia ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaainisha wazi kwamba wananchi ndio wenye uwezo wa kupiga kura kidemokrasia na kuweka serikali madarakani. Na kama mnavyofahamu, kauli ya umma ni kauli ya Mungu, lakini serikali kupitia nafasi hiyo imeweza kuunda vyombo vya ulinzi na usalama. Ukisoma ibara ya 148 inaainisha vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa divisheni ya katiba na ufuatiliaji haki Jenny Limo amesema mafunzo yanayotolewa kwa watumishi wa umma ni katika kujenga jamii bora inayowajibika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nishukuru hadhira hii kwa sababu tangu tumeanza mafunzo haya asubuhi wamekuwa na utulivu, wameshiriki kikamilifu, na hata sasa ambapo tumewadia wasaa wa wewe kuzungumza nao, basi naamini kwamba ile tija waliyopata kwenye mafunzo haya itaenenda kutekelezwa katika maeneo yao ya kazi kwa minajili ya kujenga taifa letu moja.
Aidha, Agnes Mabago, afisa utumishi mwandamizi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, amewataka watumishi wa umma kusimamia fedha za umma, miradi ya maendeleo na kuhakikisha kwamba hakuna matumizi mabaya ya fedha.
Muda na mazungumzo na familia, pale ndipo tunapojenga umma. Ili tuwe na mwananchi ambaye ni mzalendo, ni lazima atakuwa alipikwa huku chini. Alipikiwa wapi? Alipikwa kwenye ngazi ya familia.
Wakichangia katika mafunzo hayo, maafisa watendaji hao kutoka Manispaa ya Moshi na Halmashauri ya Moshi wameitaka serikali iwatazame na kuwapa hadhi inayostahili huku wakipongeza mafunzo hayo.
Wawezeshaji wetu kwa siku hii ya leo kutukutanisha wote watendaji wa kata, lakini pia na uongozi wa ngazi za juu. Tunawashukuru sana kwa mafunzo haya, yamezidi kutujenga katika uelewa wa kazi zetu na majukumu yetu ya kila siku.
Tunazingatia uwajibikaji na utawala bora uende sambamba na rasilimali. Unapokosa rasilimali usafiri, unakuta utendaji kazi nao unakuwa mdogo.
Mafunzo kuhusu sheria na utawala bora kwa watumishi wa umma yana msaada mkubwa katika kuboresha ufanisi wa utendaji wa serikali na kuimarisha huduma kwa wananchi, ikiwemo kujenga uelewa wa maadili ya utawala bora kama vile uaminifu, uwazi, usawa na ukweli.